Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Eileen Twaha na hii ni mara yangu ya kwanza kushuhudia kanisani. Nimetokea kwenye familia ya Kiislamu na imekuwa ngumu sana kwangu tokea nikiwa la 4.
Wow. Sawa.
Kipindi hiko nilikuwa nafeli sana, lakini mpaka kikafika kipindi nataka nijiue. Lakini pale ambako mama yangu alinishuhudia akaniambia kabla hujaanza kusoma taja jina Yesu.
Wow.
Kwa hiyo siku ya kwanza nimeanza kutaja jina Yesu, nilitoka kutoka wa mwisho kwenda top 10.
Yesu makofi mengi wewe. Jina la pita majina yote. Ya jina la Yesu lina nguvu. Twende mbele.
So kuanzia hapo nilianza kuona huu upande una nguvu.
Ndio.
Nilipoanza kuona huu upande una nguvu, nikawa naanza kuwashuhudia wenzangu pale primary. Kwa hiyo mimi nilikuwa nalazimishwa sana kwenda madrasa, lakini nilikuwa sikai madrasa, natoroka. Naingia kwenye darasa la Kikristo. Na uzuri ni kwamba nilikuwa nikifika kule nawaombea hadi watu. Mpaka inafika mtu anakuwa na mapepo ananifuata ananiambia, jina langu la zamani lilikuwa Aisha. Ananiambia Aisha, naomba uniombee, namuona mamangu wa kambo ananitokea darasani. Kwa hiyo kila ninapomwekea mkono na kumwombea, yule alikuwa anapotea, anaanza kuelewa tena darasani. Then kuanzia hapo nikawa namjua Yesu mpaka leo hii. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu hii. Kiukweli ni kitu ambacho nilikuwa natamani sana kushuhudia. Ushuhuda wangu wa pili, Mungu amenitendea mengi lakini nataka iwe short. Ushuhuda wangu wa pili ni ibada ya Jumapili. Sikuweza kuja lakini Jumatatu nilisikiliza nikiwa nyumbani. Nakumbuka
Hebu pigie Yesu makofi kwa ajili yake. Wewe ukipitwa na ibada huo unaiacha au lazima urudi uisikilize? Maana ile ibada uliopita maana yake ilikuwa ina kitu chako cha kukusaidia. Don't ignore it. Weka, unaenda kazini kwenye gari lako, weka. Umekaa chumbani kwako, weka. Sikiliza. Wakati mwingine fungua redio usiku, kesha, na maisha yako hayawezi kuwa ya kawaida. Mpe Yesu makofi kama umenielewa. Ndio, ehe.
Kwa hiyo nilisikiliza ile ibada yote, nilijifungia chumbani nikaomba. Baada ya kumaliza tu ile ibada na kutoa sadaka, nikarudi sebuleni nikashangaa usingizi mzito sana umenishika. Usingizi ulivyonishika nikaota kwamba niko pale pale chumbani, niko pale naomba, na baba ulikuja pamoja na wachungaji wengine, mnaingia chumbani huku mnacheka huku mnaimba. Mnaniambia, tumeamua kuwamaliza wote, tumeamua kuwamaliza wote. Na wakati huo nilikuwa nimeumwa sana tokea wiki iliyopita kiuno, yani kiuno hakikati, naumwa naumwa. Basi baada ya baba kusema hivyo nikashtuka. Kushtuka, sikusikia maumivu yote ya kiuno. Nikalala saa 9 ile tukaamka kukawa na ibada. Kesho yake Jumanne naamka, nashangaa siumwi kabisa kiuno, ni mzima.
Wamemalizwa wote.
Yani
Shangilie Yesu. Bwana akutembelea, wamalizwe wote.
ushuhuda wangu wa mwisho ni ushuhuda wangu ambao namshukuru Mungu sana. Nimekuwa naomba sana kwa habari ya kazi. Nakumbuka wiki 3 kabla niliota kwamba nakabidhiwa mkataba na mtu ambaye namjua japo simkumbuki. Ila aliniambia chukua mkataba, ni mkataba wako wa kwanza utaanza. Sasa yule kiongozi wetu, I mean the CEO wa the company alivyokuja akaniambia, wananijua kwa jina Aisha, jina langu nilobatiziwa. Akaniambia Aisha, come and sit with me. Akaniambia mimi nimekuwa nakuwaza sana tokea mwaka jana nimekuona na kulikuwa na nafasi 3 nilikuwa nataka nikupe. Akaniambia kati ya hizo nafasi,
Hebu Mungu akuweke kwenye mawazo ya watu wewe.
May God keep you in people's minds,
Yani wawaze juu yako ili wafanye jambo, sema amina.
that they should think about you and do something.
Huyu Mungu ni mzuri. Haya.
akaniambia katika hizo nafasi 3 nakupa wewe option. Chagua nafasi yote unayotaka wewe. Yaani wewe angalia, kuna moja ilikuwa Nairobi na 2 za Tanzania. Kwa hiyo wewe uchague mwenyewe unachokitaka. Kwa hiyo nilishukuru Mungu sana kwa sababu ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Siku ya Jumatatu nikaita sana country manager. Naye akaniambia, nimesikia umeongea na CEO. Nikamwambia ndio, ehe, alikwambia nini? Nikamuelezea. Akaniambia ya, basi wewe niambie, kaa chini fikiria. Nikawa nimekutumia message baba. Nilipokutumia tu message ukanijibu utaleta ushuhuda. Hapo hapo nikapata idea kwamba what do I want to do. So the next day nikamfuata huyo country manager nikamwambia, nataka ni assistant business development manager na nitakuwepo hapa hapa Tanzania.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kuwa huo mkataba mpya nitausign hii April. Naomba Mungu sana nitangulie na kunisaidia. Amen.
Pigia Yesu makofi mengi. Sasa lazima ujue mambo yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho kwanza.
Now, you must know.
Aliomba na Mungu akamuonyesha, ndio ikatokea mwilini. We tatizo unataka mambo yajipe mwilini, hujayaseti kwenye ulimwengu wa roho. Mambo hayaendi namna hiyo.